Toka mwanzo wa dunia, katika viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu, binadamu alikuwa kiumbe wa mwisho kuumbwa, na alivyoumbwa akapewa mamlaka ya kuweza kuwatunza na kuwalinda viumbe wengine, mimea pamoja na wanyama, wadudu warukao pamoja na wale watambaao juu ya ardhi. Binadamu kwa umbo si mdogo kama sisimizi, kipepeo wala nyuki pamoja na wadudu wengine wengi. Lakini binadamu huyo huyo kwa umbo si mkubwa kama viumbe walio wakubwa kama vile tembo, nyangumi, pundamilia, nyati, ng'ombe au farasi. Katika kila kitu ambacho nakijua hapa duniani, mwanzo kiliingilia machoni ama masikioni, kikakaa kichwani, halafu kikaishi moyoni. Katika kila kitu ambacho huingia moyoni mwako, basi kinaweza kikahatarisha maisha yako. Binadamu kwa kuwa na fikra yakinifu, fikra kubwa pamoja na upeo mkubwa wa akili, akawa na uwezo wa kuweza kutambua jema na baya. Katika kujua hili ni jema na katika kujua lile ni baya, binadamu huyo huyo akawa na uwezo wa kufanya mambo mengi kupitia fikra na upeo mkubwa wa akili ambao aliweza kuzawadiwa toka mwanzo wa dunia. Lakini katika uzao wa binadamu, binadamu tupo wengi. Katika mmoja wanatoka wengi, katika wengi tunaijaza dunia. Binadamu akawa na uwezo wa kufikiria vitu vingi ambavyo vinaweza vikawachanganya binadamu wenzake, vinaweza vikafurahisha, vinaweza vikakera na kuhuzunisha. Mfano, mwanadamu huyo huyo anaposema 1 ni 2 katika 3, maana yake ni nini? Au anaposema msanii hutumia uongo ili kusema ukweli, maana yake ni nini? Kwa hiyo sasa, Bongo In Motion kwa kuwa inakujali na kukutegemea zaidi ya vile ambavyo inajitegemea, tunakupenda, tunakuomba usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uendelee kupata mambo mengi mazuri kupitia chaneli hii pendwa. Kuanzia sasa tutakuwa tunakuletea updates mbalimbali ambazo zinahusu vitu vingi vingi, lakini zaidi ya yote tutakuwa tunakuletea mambo mbalimbali ambayo yanatoka katika fikra za binadamu, ambayo binadamu anaweza kayasema na akaweza kufurahisha, kustaajabisha au hata kuburudisha zaidi. Mfano, kama nilivyokwisha kusema kwamba mtu anaposema msanii hutumia uongo ili kusema ukweli, maana yake ni nini? Hiyo ni misemo au maneno ambayo yapo na binadamu ndio huyaleta, lakini katika kuyaleta tutaweza kuwa tunayatafakari zaidi. Karibu sana kutoa maoni, unaruhusiwa, na kama unataka kipindi chetu kiweze kuboreshwa zaidi, unaruhusiwa. Karibu sana, tunakupenda zaidi ya vile ambavyo tunajitegemea. This is Bongo In Motion, this is how we do. Tunawazidi umri, ndio maana wanatuchukia. Karibu sana.